Baraza la mawaziri chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta Alhamisi hii liliidhinisha kwa kauli moja maagizo hayo mapya, likiwemo agizo la kuhitajika kupata ruhusa kutoka kwa polisi anayesimamia kituo cha polisi OCS siku 3 kabla ya kuandaa mkutano wa umma. Aidha, mawaziri wameidhinisha kubuniwa kwa kamati maalum ambayo sasa itahakikisha kuwa maagizo yote yaliyotolewa na kamati ya ushauri ya usalama wa taifa kuhusiana na mikutano ya umma yanatekelezwa vilivyo, ikiwemo kukabiliana na wanaoeneza uchochezi, wanaozua vurugu na wanaokiuka maagizo mengine yaliyowekwa. Waziri wa usalama Fred Matiang'i amewataka viongozi na wanasiasa kutumia uzalendo katika kutuliza joto la siasa nchini.
In the last almost 1 week alone, I have received about 10 petitions from civic organizations, faith-based groups, asking me to do something about early campaigns, about public rallies, and so on and so forth. We have to act within the law. There are powers I have, and there are powers I don't have according to the law. We have to be very honest. Even if people tell me to draw from the PPOA, the Preservation of Public Order Act, that too is limited, especially when it comes to what the Minister for Interior can do and so on.
Hata hivyo, chama cha mawakili nchini LSK kimeapa kupinga sheria hizo mpya mahakamani, kikisema kuwa zinakiuka uhuru ambao katiba imewapa Wakenya wote nchini.
They are inconsistent with the Constitution because he seeks to refer to the Public Order Act. Yet the Constitution gives unlimited rights to assemble, to associate. And the Constitution also stipulates that any law before the promulgation of the Constitution that takes away the rights given in the Constitution, that law is inconsistent.
As a country, we need to think and think again about the stability of this country, its prosperity, and its future. You can see clearly from those petitions I'm getting that the anxieties are beginning to rise in the country. Our population is beginning to become anxious.
Sheria hizo mpya zitaathiri pakubwa wanasiasa nchini ambao hivi majuzi wamekuwa wakiandaa mikutano ya umma bila kuzingatia sheria zilizowekwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Vincent Odur, NTV, Nairobi.